Mheshimiwa Masauni amesema zipo taarifa kwamba hujuma hizo zinafanywa kwa makusudi za kuharibu mashine ya kukagulia mizigo pamoja na kuzima mashine za CCTV katika kiwanja hicho kunakofanywa na baadhi ya wakaguzi kwa lengo la kutoa mwanya kwa wasafirishaji wa dawa za kulevya na mizigo mengine inayokatazwa kuingizwa nchini kisheria.
Tumetoa maelekezo kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji pamoja na polisi kuhakikisha nafanya mabadiliko ya askari waliokuwa wanafanya kazi hapa kwenye viwanja vyetu vya ndege. Kama kuna askari wa uhamiaji ama askari polisi yoyote ambaye amefika zaidi ya miaka 2, si lazima ukiona ataka mwaka mmoja hiari yenu, lakini mimi nimezungumzia atakayekuwa ametimia miaka 2 atafute sehemu nyingine popote.
Mheshimiwa Masauni ametoa tamko hilo baada ya kufanya ziara maalum ambapo amesema bado kuna changamoto kubwa ya kiusalama juu ya uingizaji wa mizigo nchini, jambo linalowapa fursa wahalifu kuingiza vitu viovu.
Kuna vitu vingine vikifanyika vinaleta mashaka tu hata kama hayapo. Msongamano wa maaskari, ndio maana watu wanasema unajua bwana kuna watu wengine bwana wanashirikiana na wafanyakazi, si lazima askari, hata wafanyakazi hao wengine wanashirikiana nao. Maana mtu ambaye anaingiza let's say 20 billion kwa mzigo mmoja, kutoa bilioni 2-3 akafacilitate kwa shughuli ya kupitisha, haoni shida.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Fulgence Mutarasha na kaimu mkuu wa kituo cha polisi katika kiwanja hicho Hamadi Ali wamesema kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita tokea mwaka 2014 ni watu watano tu waliokamatwa wakiwa na mifuko ya kokeni pamoja na pipi za dawa za kulevya.
Kimsingi sisi uhamiaji, kwa sababu hatupekui mizigo ya abiria, kazi yetu ni kudili na binadamu kama binadamu. Pale tunapo suspect ndipo tunawajulisha wenzetu ambao wanaweza kuchukua hatua zaidi, hata kumpekua, pengine hata kumpeleka hospitali kupigwa x-ray.
Tungekuwa na x-ray machine ambayo tutakaguliwa hapa hapa na kwenda mkemia ambaye hiyo tutaondosha ile tatizo. Lakini hapa sisi hatuna huruma na yoyote ambaye tunamjua zaidi na mkabidhisha kitengo cha madana anamfanyia kazi.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.